Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe.
Naitwa Dr. Serafina Batta, ni mkuu wa kitivo cha sheria Chuo Kikuu Mzumbe. Tuko hapa kwenye maonesho haya ya wiki ya sheria ambayo yameandaliwa na Mahakama ya Tanzania. Kwa hivyo tuko na banda letu la Legal Aid Clinic, yani kituo cha msaada wa kisheria, na tunahusika pia kutoa msaada wa kisheria hapa hapa, lakini katika maeneo mengine pia tuko na walimu, tuko na wanafunzi na tutatembelea maeneo mbalimbali. Tutatembelea magereza, tutatembelea shule kwa ajili ya kutoa elimu ya sheria na tutawaunganisha pia hawa tunaowasaidia hapa na mawakili wetu, kwa sababu kwa wakati tofauti tofauti pia tunatoa uwakilishi mahakamani, lakini kwa cases ambazo ni chache sana. Kwa hivyo kuna watu ambao tutawatatulia matatizo yao hapa, lakini kuna watu tutawaelekeza waje kwenye kituo chetu hapo Chuo Kikuu Mzumbe, eneo la Marekani, ambapo ndio kituo cha sheria kilipo. Labda tu kwa kusema kwa ufupi ni kwamba sisi tunapoongelea kutoa msaada wa kisheria tunaongelea katika nyanja mbalimbali. Tunaongelea kuhusu ushauri, tunaongelea kuhusu uwakilishi mahakamani, lakini pia tunaongelea sana na ambapo tumejikita sana kwenye kutoa elimu ya sheria. Na sababu ni kwamba tunaamini kwamba kuzuia ni rahisi, ni bora zaidi kuliko kutibu. Kwa hiyo tunataka kuepusha migogoro. Kwa hivyo tunashirikiana na watu mbalimbali, tunatoa msaada wa kisheria kwenye wilaya ya Mvomero, wilaya ya Morogoro, lakini tunaenda mbali zaidi, hata tumeenda wilaya ya Njombe na kwenye tunaendelea kutoa msaada wa kisheria. Lakini kitu kingine ambacho tunacho hapa na ambacho tunakifanya ni kutangaza programs zetu ambazo tunazo Chuo Kikuu Mzumbe. Sisi tunazo programs mbalimbali kuanzia ngazi ya astashahada, diploma, degree, masters mpaka PhD. Na hizi zote zinatolewa kwenye kampasi zetu mbalimbali, ikiwemo kampasi yetu kuu ya Morogoro, kampasi yetu ya Mbeya na kampasi yetu ya Dar es Salaam. Kitivo cha sheria tangu mwaka 2018 kimesajili kituo cha msaada wa kisheria. Utafahamu kwamba walimu wetu wengi wa sheria pia ni mawakili, kwa hivyo ndio hao ambao wanahusika kutoa msaada wa kisheria. Na msaada wa kisheria tunautoa kila wiki mara moja, ambapo ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni. Na kwa hivyo watu walioko hapa, kama matatizo yao yatatatuliwa ni sawa, kama hayatatatuliwa bado wanaweza wakaja kwenye kituo chetu cha msaada, kwa sababu kipo na ni endelevu. Kwa hiyo wanaweza wakaja wakapata huo msaada wa kisheria wakati wote wanapohitaji. Kama nilivyosema, pia msaada wa kisheria tunatoa katika maeneo matatu. Tunatoa ushauri, tunatoa elimu, lakini tunatoa uwakilishi mahakamani. Kesi zinazohusiana na ardhi, matatizo ya migogoro ya mashamba, lakini pia tuna kesi nyingi sana za matatizo ya mirathi, matunzo ya watoto na mengineyo. Lakini hasa kesi zinazoongoza ni hizo za masuala ya ardhi na mambo ya mirathi. Mwitikio wa wananchi sio mkubwa sana. Mara nyingi watu wanapenda kwenda kumuona mwanasheria pale ambapo wamekwama. Yaani ameshatafuta namna nyingine, pengine ameshaenda kwa mkuu wa wilaya, ameenda kwa mtendaji, ameona hajasaidiwa, sasa ndo anakuja kwenye msaada wa kisheria. Na ndio sababu hasa utaona kwamba sisi tumeacha ule utaratibu wa kuwasubiri waje na matatizo yao, badala yake tunapeleka elimu, kwa sababu wakishajua elimu kwanza wataepuka migogoro, lakini pia atajua kwamba ni wakati gani sahihi wa kwenda kutaka msaada wa kisheria. Huu msaada, tunapoongelea msaada wa kisheria, kutokana na sheria inavyotutaka, ni kwamba msaada huu unatolewa bure bila malipo yoyote. Kama mtu atapewa wakili wa kumwakilisha, ina maana kwamba hatamlipa wakili. Kama atatakiwa kuandaliwa labda nyaraka ili aende mahakamani, hatazilipia. Na kama atashauriwa, tofauti na ilivyo kwa mawakili wa kujitegemea ambapo anatakiwa alipe consultation fee, sisi hatutozi kitu chochote. Kwa hiyo tunawakaribisha pia wadau na watu wengine wote kuja kuzifahamu programs zetu katika maeneo mbalimbali. Ziko za sheria, ziko za biashara, kuna mambo ya tehama, kuna mambo ya ujasiriamali na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo karibuni sana Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Kwa jina anaitwa Dennis Bwire Mnyombe, ni mwanafunzi wa sheria Chuo Kikuu Mzumbe mwaka wa tatu. Tuko hapa kwenye wiki ya sheria Tanzania, ambapo lengo kubwa ni kwa ajili ya kuelimisha jamii, hususan kutoa msaada wa kisheria kwa jamii nzima kwa ujumla. Na tumeona jamii imekumbana na changamoto nyingi. Kuna watu ambao hawawezi kupata mawakili kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kesi zao mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa kwa kushirikiana na timu au staff ya kitivo cha sheria Chuo Kikuu Mzumbe kwa ajili ya kusaidia jamii kuwapa msaada na ushauri katika kesi mbalimbali.
Mzumbe,